Ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na Braza Kaluta hapa maeneo ya Bunagana, ya star mkubwa sana hapa kambini Nyarugusu kwa jina la Kaluta, tukiwa naye kwenye usukani wa Rojo Brand TV. Ya labda braza, unaweza ukawaambia kiufupi unaandaa filamu gani kwa sasa hivi? Labda unaweza ukawaambia watazamaji wa Rojo Brand TV.
Ya kwanza mimi nijitambulishe kwa majina, naitwa Kaluta Zezeta Comedian. Ya mimi ni kutoka ndani ya kundi ya Kizazi Kipya, lakini wakati huu bado nafanyia kazi ndani ya Jackson Dino DM Production. Ni channel ambayo yani yenyewe ndio ina, niseme ni management yangu, niseme hivyo. Ya, na kwa sasa hivi kuna kazi ambayo naiandaa itakuwa ni mwisho wa mwezi, inaitwa Cheni ya Maajabu. Ya, ndio kazi mpya ambayo naiandaa sasa hivi, lakini kabla ya hiyo kuna kazi ambayo nimeshaifanya inaitwa Deni, mpaka sasa hivi hawajaposti kipande cha pili, cha tatu hakijapostiwa bado.
Ya sasa unaweza ukawaambiaje watazamaji hicho kipindi cha tatu ambacho hakijapostiwa? Unaweza ukawaambia kuna changamoto gani mpaka hadi kwa sasa hivi hakijapostiwa?
Ya,
Maana watu wanaongelea sana hicho kipande.
hicho kipande cha pili na cha tatu changamoto sio kubwa sana, ila tu ilikuwa ni kwa yule mpandishaji anayefikisha kazi kwa bosi ndo hajaifikisha kwa muda muafaka, lakini kazi ipo tayari na very soon itakuwa imeshapostiwa. Nadhani ndani ya siku mbili tatu hizi hapa watamaliza kukiposti kile kipande,
Asante sana Braza Kaluta, na kuambia kuna kipande ambacho hakijapostiwa lakini kipo sahihi, kimeshakuwa tayari muda wote wa kiposti, naona kitu mwamwake.
kipo tayari kabisa.
Sasa hivi nimesema tarehe 24 za huu mwezi wa 9 kuna filamu ambayo inaenda kuitoa Cheni ya Maajabu.
Ndio. Cheni ya Maajabu.
Ya labda hiyo movie ambayo inaitwa Cheni ya Maajabu, labda kuna mastaa wangapi ambao uko ndani ya hiyo filamu ili watazamaji wapate kuifuatilia zaidi hapa kutoka kambini Nyarugusu.
Mastaa ambao ninawapangilia kuwashirikisha kwenye hiyo movie ikiwemo ni Mama Elocho ambayo tulikuwa nimeshamwahidi kitambo sana kwamba nitafanya naye kazi. Kwa inakuwa kama ni fujo sana. Niliahidi lakini bado mpaka sasa hivi sijatimiza. Kwa hiyo ananiuliza kila mara kazi lini, kazi lini. Kwa hiyo ikifikia hatua kwamba hiyo kazi ipo imeshakuwa tayari ama tumeshatumiwa bajeti nzima, lazima tuingie naye kazini. Kwa hiyo ni Mama Elocho pamoja na wasanii wengine wengi tu ambao siwezi kuwa tayari kuwataja majina yao sasa hivi.
Mama Elocho yupo trending sana hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Yeah.
Ya labda unaweza kawaambiaje wanajamii mpaka hadi upate nafasi ya kutumika na Mama Elocho? Umeona umaarufu wake ukoje mpaka hadi utumike na Mama Elocho kwenye hii filamu ya Cheni ya Maajabu?
Cheni ya Maajabu. Unajua katika kutunga movie, kwa sisi madirector ambao tunatunga movie, tunapoandika story, yani moja kwa moja tunaona mtu ambaye anaweza akarecover casting fulani. Kwa hiyo kwa Mama Elocho kwake imekuwa ni rahisi sana kuweza kumkumbuka katika utungaji wangu kwa sababu kuna karata ambayo inamuhusu mle ndani. Inafanana kwamba anaweza akaiperform vizuri.
Ya. Asante. Yani inafanana kabisa.
Yeah, inaendana naye.
Ya. Braza, hiyo movie ya Cheni ya Maajabu ya Braza Jackson labda yuko kwenye hiyo movie, inakuwa kuwaje hapo mpaka hadi ukose kuwa na pamoja na nani na Braza Jackson?
Hapana. Hapana, unajua hata kwa sasa hivi tunafanya kazi na Jackie, lakini kila mmoja yupo kwenye management yake.
Yeah.
Jackie yupo Panoramani, mimi nipo Jackson Dino DM Production. Kwa hiyo tunapishana sana.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba story yote, kwa sababu sisi wote ni kizazi kipya, sio kwamba story yote ambayo nitakuwa ninaiandaa namshirikisha, na sio kila story ya Jackie ambayo utaniona. Hapana, story tunatofautiana pale ambapo kuna uhitaji wake na muhitaji, pale ambapo naye ana uhitaji wangu ananichukua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utarajie kuwa story nyingi sitakuwa nafanya na yeye.
Yes.
Yeah.
Yeah, yani ni kutokana na movie jinsi itakavyoenda.
Yeah, yani movie ikinihitaji kwamba Jackie anatakiwa ashiriki, naye atashiriki.
Sio movie ambayo yeah.
Lakini movie ikisema kwamba asishiriki, hawezi kushiriki.
Ni kutokana na story.
Kwa hiyo nisibishane na story gisi inavyosema. Mimi nataka kitu changu kipendeze, nitamuita, ama nataka kisipendeze sitamuita, ama nataka kipendeze sitamuita, yani vitu kama hivi inawezekana. Yeah.
Maana watazamaji sana wanajioji sana inakuwa kuaje Braza Kaluta siku hizi anatengeneza movie ambazo ziko tofauti na Braza Jackson kuwepo. Ya hicho kitu kipo sana trending mtaani.
Ni kweli.
Bwana, mbona Braza Kaluta siku hizi anapiga movie ni yeye mwenyewe binafsi. Ya anashirikisha wengine wasanii wa hapa tu kambini Nyarugusu.
Unajua, yeah.
Mbona Jackson akitoa movie anamchukuaga mchukuaga?
Unajua kila mtu ana uwezo wake. Kila mtu ana uwezo wake. Kwenye engo ya Jackson kila mtu ana, yani yeye anaweza kiuwezo wake na mimi naweza kiuwezo wangu. Kwa hiyo watu wana zile tabia za kuconfuse, za kusema kwamba labda Kaluta bila Jackie hawezi kufanya ama Jackie bila Kaluta hawezi kufanya. Kwa hiyo mimi nataka wapate tu picha kwamba nani bila nani hawezi kufanya. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo kuna story ambazo mimi nazitoa kama Mzee Kapalata, nimetoa sijui Vituko Saluni, nimetoa nyingi tu nimetoa.
Ndio.
Kwa hiyo waliona nani, ushirikiano wa nani upo ndani. Kwa hiyo mimi natunga kazi, nacheza kazi, naongoza kazi, nina uwezo wa kufanya hivyo vitu.
Unaongoza kazi. Ndio. Chocolate vipi kwenye movie yupo?
Ya Chocolate inawezekana akawepo, lakini bado sijamfikiria kwa sababu wasanii ambao nishafanya nao sana, Chocolate naye anahusika. Kwa hiyo sio mpaka tu niwe nafanya na msanii huyo huyo mmoja. Japokuwa sisi mimi na Chocolate tunachukuliana kama timu sasa hivi, lakini kuna mambo mengine lazima yawe yanampita ili ajiongeze kidogo.
Asante sana. Ya ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tuko na Braza Kaluta. Ya asante sana, labda unaweza ukawaambiaje wana Rojo TV?
Wana Rojo TV. Wana Rojo TV mimi sina la kusema, siku zote wale mafanzi au watazamaji wanaelewa kwamba kitu cha kwanza kabisa ukitaka kupata habari za TV pendwa kama hii Wana Rojo, cha kwanza ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.
Ndio. Yes.
Hivyo ni vitu ambavyo TV zote yani ndio zinahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikiwaambia wasiangalie nitakuwa kama nawapotosha, lakini kikubwa kwamba waangalie, wa like, comment, kushare, mambo yaende shwari.
Asante sana Braza Kaluta, nakwambia siku hizi kuna kigongo kinakuja hapo hapo mbeleni kinaitwa Cheni ya Maajabu.
Na ya cheni ya maajabu.
Zidi kufuatilia Cheni ya Maajabu na mna maajabu kweli.
Na mle watasikia joto. Na mle watasikia joto.
Yaani mule mna maruerue kama jinsi Braza Kaluta alivyokuambia, Cheni ya Maajabu ipo karibu. Ya. Zidi kufuatilia, kutakuwa mastaa wengi. Mama Elocho akiwemo kwenye movie ya Cheni ya Maajabu, mastaa wengi watakuwepo kama jinsi alivyokuambia Braza Kaluta.
Mastaa wengi tu watawaona mle.
Nafikiri hakuna mtu hapa kambini Nyarugusu, hakuna mtu ambaye akusaki kumkubali. Akicheza movie serious kweli, anakuwa serious. Kila mtu anakuwa anamkubali. Ya, asante sana ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na Braza Kaluta. Cheni ya Maajabu ipo karibu hivi soon. Asante sana.